Sasa limeshajificha, liko lilipo huko. Sasa tumepatikaniwa na usiku. Subhanallah. Na Mungu yeye katika utajaji wake ametueleza, manake unapomweleza mtu mweleze kwa mujibu ya ile lugha ambayo ataifahamu. Sasa Mwenyezi Mungu asema wajaala wa huwa alladhi, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye jaala lakumul laila libasa. Jaala iko ya namna tano. Jaala, jaala, jaala zipo katika Qur'ani aina tano. Aina hii ni katika aina ya nne. Sio kila jaala yafasirika kwa maana ya kujaalia. Jaala hii ni ipo katika fi taswiri shay'i ala halatin duna halatin, kukifanya kitu kuwa katika hali ile ile kinyume na hali nyingine. Unafanya kitu kinakuwa katika hali ile ile Mwenyezi Mungu aliyotaka ndio hali. Mfano, alladhi ja'ala lakumul ardha firasha, Mwenyezi Mungu ndo ambaye amekujalieni, amekupeni ardhi, amekuumbieni ardhi kuwa ni firasha. Haitoacha ardhi kuwa ni firasha. Ardhi kama mnavyoona hivi ilivyo, ilivyotandikwa, itakuja kubadilika isiwe firasha? Haiwezekani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa huwa alladhi, na yeye Mwenyezi Mungu ndo ambaye ja'ala lakumul laila, aliyeufanya, aliyeuumba kwenu usiku libasa, hali ya kwamba ni libas, kama kalibasi fi sitri, hali ya kwamba ni libas. Sasa hali hiyo hivyo ilivyo ndivyo ilivyo, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ja'ala lakumul ardha firasha. Kwa hiyo na hali ya usiku nayo inabaki hivyo hivyo mpaka atakapokuja mwenyewe kutaka jua sasa litoke wapi? Jua litoke magharibi liende mashariki. Hapo hali ndio itakuwa iko tofauti. Hali hiyo wanazuoni Abdul Qadir Jailani ni mwana kadasallahu sirrahu alaziz, huyu ni mwanachuoni wa kitasawufi, ameishi umri mkubwa, miaka 80, wengine wanasema miaka 90. Anasema alipokuwa akisoma akifika hapa, basi anawaambia ukisoma, ana vitabu vingi. Sheikh Abdul Qadir Jailani ana vitabu takriban 100 na vilivyoandikwa ni takriban vimekuwa vitabu karibia 20 na kitu. Vilivyodhihiri vipo, kwa mfano Futuhul Ghaibi ni ya kwake, Al-Fathu Rabbani ni ya kwake, Al-Ghunya li Talib Tariq al-Haqi ni kitabu chake. Kwa hiyo akitajwa Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-Azizi, baadhi wanafikiri katika akili ni kama darweshi tu hivi, darweshi darweshi hivi hivi. Hapana, Sheikh Abdul Qadir Jailani kasoma kwa mashekhe wengi, kasoma mashekhe wengi, kasoma fani mbalimbali, lakini ni mcha Mungu mkubwa sana. Akisoma hii aya asema, man arada alqurba min Allah, mtu yeyote anayetaka kuwa karibu na Mungu, asema yeye, mtu yeyote anayetaka ukaribu na Mungu, basi faliyakun lahu fil layli khalwa ma'a Allah, yatakikana awe yeye kwa Mwenyezi Mungu na khalwa. Hili neno khalwa hamaanishi faragha, anamaanisha, anafundisha watu kwamba mtu nyumbani sharti awe na khalwa. Kuna kitu chaitwa zawia. Zawia, zawia ni eneo linalokusanya watu wengi kwa ajili ya kupata taaluma ya dini, sio tunaita zawia eh? Hiyo ndo tunaita zawia. Lakini khalwa, mtu anatakiwa awe na eneo lake la faragha la kuzungumza na Mwenyezi Mungu, hasa wakati wa usiku. Khalwa ni kama chumba maalum cha kwako, ukiingia humo hakuna anayekusumbua na watu wote wakijua. Na yeye alikuwa na chumba chake, alikuwa na chumba chake maalumu. Ukiyasoma maisha yake ni mazuri sana. Ni mtu ambaye alikuwa sio mtu kukasirika. Ni mtu ambaye kuna bwana mmoja siku moja alikusudia kwamba mimi nakusudia nimkasirishe huyu mzee. Kama Imam Shafi rahmatullah alayhi, kuna watu waliokusudia kwamba nataka nizione hasira zake, subutu hawakuziona. Sasa kuna mtu alikusudia kwamba azione Hasira za huyu mzee kwamba yeye anaitwa waliullahi, anaitwa nini, lakini nataka nione. Akasema shekhe, nataka nikushonee bwana nguo nzuri na hivi. Akasema sawa, nitakuletea unishonee joho. Basi akapeleka Sheikh Abdul Qadir Jailani, utasoma vitabu vyake takriban na vitabu 100 nao. Basi akapeleka joho, yuko yule bwana amshonee. Sasa yule bwana akasema nataka nimuudhi huyu. Yule bwana akashona joho lile, mkono huu akaupinya namna hii obana kabisa, alafu huku akashona likono li refu kabisa namna hii, alafu huku liko sawasawa tu. Alipopewa ile kanzu akacheka sana mzee huyu, akafurahi sana, akasema umejuaje? Mimi ni mtu wa kuandika, huu mkono umeubinya ndio sawasawa, ili usinisumbue katika kufanya nini, katika kuandika. Kwa hiyo huu wa kushoto kwa sababu umeachia, umepatia. Watu wa Mungu bwana. Kwa hiyo usiku akawa anawaambia akisoma aya hii, Sheikh Abdul Qadir Jailani sema qaddasallahu sirrahu al-aziz, ni katika watu wa kheri. Sisi tunaamini ni katika watu wa nini? Wa kheri. Sasa mtu ambaye haamini ni katika watu wa kheri, shauri yake mwenyewe. Akisoma alipokuwa akisoma kwamba wa huwa alladhi ja'ala lakumul layla libasa, basi anawaambia wale watu wake kwamba maneno hayo, man arada alqurba min Allah, anayetaka ukaribu kwa Mungu, faliyakun lahu fi llaili khalwa, usiku awe na khalwatu maa Allah, awe na eneo maalumu la kukaa faragha kuzungumza pamoja na Mungu wake. Maana yake anatutaka tutenge vyumba, chumba maalumu cha wewe kuzungumza na Mungu wako. Ukishafunga mlango wako pale, auradi zako, tasbihi zako, taratibu zako, hakuna mtoto kukubabaisha katika maeneo hayo, wala mke kusema nini. Na alikuja hata siku moja, alikuja mfalme, kwa sababu alikuwa Iraki huyu, alikuja mfalme katika nyakati zao, kuja mfalme akamkuta ndo kaingia tayari kwenye chumba mke wake, kwa sababu alikuwa na wake wanne. Ukitaka history, ukitaka maisha ya kielimu, soma history za wale. Alikuwa na wake wanne, lakini alikuwa na halwa. Alafu sisi tuna mke mmoja mmoja, hatuna halwa sisi, au sivyo? Wake wangapi? Mzee alikuwa na wake wanne, lakini alikuwa na halwa, chumba maalumu cha ibada na wakati wake wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hata mke hatuna, au tuna mke mmoja, ma fihi khalwa, hatuna khalwa. Kwa hiyo mwenye kutaka awe pamoja na Mungu awe na khalwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe khalwa. Lakini akasema fa innal laila huwa waqtu munajati almuhibbina, usiku ndio wakati wa kuzungumza na wapenzi. Ukitaka kuzungumza na mpenzi asema ni usiku. Maanake usiku ni wakati wa kuzungumza na nani? Na muhibbi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usiku unapita hivi hivi wiki nzima hujapata nafasi ya kuzungumza na Rabbul Izza. Masiku kama haya sasa ndio 10 haya sasa yatafutwa Lailatul Qadr, tutafute nafasi ya kuzungumza na Mungu wetu. Dunia ni jambo gani bwana hili bwana? Lakini asema Sayyidina Abdul Qadir asema wa huwa libasu sukuni waraha lilqulubi almut'aba. Usiku ni wakati sasa, ni kivazi, wanafasiri libasa ni kivazi cha kutulizana na kupumzika kwa nyoyo zilizopata tabu mchana. Ala, anatuambia kwa maana sasa ile aya kumil laila illa qalila, usiku sawa, kumil laila illa qalila, ina maana ni vizuri ule usiku uwe unapumzika, unainuka, ili na mwili nao uwe unafanya nini? Kama tulivyosoma habari ya Abu Dardai na nani na Salman al-Farisi, kwamba alipotaka Abu Dardai, katika tulipokuwa tunazungumzia urafiki, alipokwenda Salman al-Farisi kwa Abu Dardai alikuwa akisimama usiku wote, lakini Salman al-Farisi radhiallahu anhu rafiki yake akamwambia hapana, kuna wakati unatakiwa kupumzika, kuna wakati unafanyaje, ili mwili nao una haki. Jamani, Waislamu tuko pamoja hivi. Hiyo ndio habari kwamba unakuwa katika hali kama hiyo. Sasa kama usiku ni vazi, kwa nini ni vazi? Kwanza ni libasan, Huyu Sheikh Abdul Qadir ni katika watu wa kheri, na amesema watu tujikurubishe kwa nani? Lakini wako watu wengine. Soma katika kitabu Mualajatu Sihri wal Mas wal Ain birruqyati Shar'iyya, soma Fathul Haqqi Almubin fi ilaji sar'i wasihri. Pia usiku ni vazi la watu wabaya, kama ambavyo usiku ni vazi la watu wema, lakini pia usiku ni vazi la watu wabaya. Vitabu hivi ukisoma utacheka sana. Kuna mikutano mikubwa sana ya wachawi huwa inafanyika usiku. Wachawi wana utaratibu wa kufanya mikutano usiku, na ukisoma katika taratibu za wachawi, kwa sababu uchawi sio aina moja, kuna uchawi wa aina takriban 7. Mbingu ziko 7, ardhi ziko 7, matundu ya hapa katika mwili, haya matundu ya hapa ya wewe hesabu mwenyewe matundu ya hapa kwako hapa yako 7, na uchawi uko wa aina 7. Hiyo ndio habari sasa ufahamu. Sasa katika aina ya uchawi, kila aina ya uchawi una kiongozi wao. Kuna uchawi wa mazingaombwe bali, kuna uchawi sihiri kwa maana ya kuumiza watu bali. Kuna aina 7 za uchawi na aya za uchawi zipo ndani ya Qur'an, ayatu sihiri. Sallu ala rasul. Ya, tuko pamoja. Sasa katika hizi aina 7, unapokuwa kila aina ina kiongozi wake. Katika kila aina 7 ina kiongozi wake. Kina kiongozi wake kikata, kiwilaya, kimkoa, kitaifa. Sio kama naeleweka, kimataifa. Kwa hiyo ukimuudhi mchawi mmoja anafikisha taarifa. Akishafikisha taarifa inakaliwa kikao na kabineti yao. Kama wachawi wako hapa unaweza ukasadikisha, ukasema ndivyo sivyo. Na kuna kikao cha kimataifa. Na hata miaka mitatu iliyopita kulifanyika kikao cha kimataifa. Usiniulize ni wapi. Kilifanyika kikao cha kimataifa. Wanatoka South Africa, wanatoka wapi, wanatoka Nigeria, wanatoka Tanzania, wanatoka wapi, wanatoka wapi, wanatoka wapi. Wanakaa, wanapanga maisha inakuwaje? Ni hali waja'alna laila libasa. Usiku kunafanyika mambo makubwa usiku. Sasa jitahidi wakati usiku yanafanyika mambo maovu, wewe unamwelekea nani? Tumia usiku libasa ni kwa ajili ya mambo ya kheri, usitumie kwa mambo ambayo sio mambo ya kheri. Wewe unavyotembea hapa una habari, huna nini, lakini mtu anakutathmini, huyu vipi huyu, au sivyo hivyo? Anakutathmini katika kutaka kukudhuru. Soma kitabu Mualajati Sihri au Mualaju Sihri wal Mas wal Aini birruqya ash-shar'iyya, na namna ya utaratibu wa Qur'ani inavyosaidia katika kumaliza. Qur'ani ndio inamaliza vitu vyote. Hakuna habari ya uchawi, hakuna kwamba habari ya kwamba Yesu ni mchawi wa mkoa sio wa nani. Qur'ani inamaliza wote. Ukisoma Qur'ani inakusaidia. Qur'ani haina shida. Tafuta halwa ya usiku, soma Qur'ani. Kipindi kama mwezi huu Ramadhani, tujitahidi kusoma nini? Qur'an. Msomaji wa Qur'ani kwa muda wote hapati madhara katika uhai wake na katika kifo chake. Yuko mama mmoja alikuwa akisoma sana Qur'an, tulimuona sisi katika uhai wake mwaka 2011. Mwaka 2011 kulifanyika, tulieleza siku zote, kulifanyika utaratibu wa kufukua makaburi Chang'ombe. Tunaeleza hata habari zetu za hapa. Kulifukuliwa makaburi katika barabara ya Chang'ombe. Mkuu wa wilaya akiwa mheshimiwa marehemu sasa, sawa, akiitwa John Tupa, mnamjua. Na wasimamizi kipindi hicho viongozi walikuwa hawa kina Ngwada wetu hawa, Ngwada huyu. Basi mimi nikiwa mwenyekiti katika masala ya walimu, utaratibu wa kusimamia ufukuaji wa makaburi. Unaangalia kaburi lina kibao cha lini, unakuta kibao cha mwaka 2000 kamili, 2000, tarehe za mwanzo za 2000. Tumefukua mwaka 2011. Ni miaka mingapi ardhini mtu yuko? Miaka 10. Lakini unafukua unakuta mbao yake imesitirika kwa sababu yake, mbao yake nzima, yeye mwenyewe mzima, sanda yake Nzima birai la ain hivi. Tunafahamu alikuwa akisoma wapi, tunafahamu ni mwanamke, tunafahamu ukoo wake, na akachukuliwa akaenda kuzikwa vizuri. Ubao umesitirika, haujaliwa na mchwa, haukupata madhara kwa sababu umemstiri mtu mwema katika ardhi ile. Qur'ani jamani, tusicheze nayo. Qur'ani tusicheze nayo. Sasa ulama wamepinga kwa kiwango kikubwa sana kutumia usiku kuwa ni nafasi ya kujistiri katika ibada zako au katika namna yako. Unakumbuka tulitaja matatizo ya, kama sisi tulitaja hapa sijui ni wapi, lakini tulieleza kwamba Nabii Muhammad amesema kwamba iyakum wa ta'arri. Tulitaja, nadhani ulikuwa haupo kwenye darasa. Iyakum wa ta'arri. Hii ni katika hadithi sahihi. Ukisoma katika kitabu cha Sheikh Ali Nasif, katika kitabu cha hadithi, basi utakuta hiyo iyakum wa ta'arri imeelezewa vizuri sana. Tahadhari na kujiweka uchi, kwa sababu kuna malaika wanakuona na kumuona haya hata Mwenyezi Mungu Rabbul Isa, kwa sababu kweli ni usiku na giza, lakini bado Mungu anakuona. Kwa hiyo tahadharini na hilo. Alafu libasa ni iliyokuja hapo, imekuja kwa tanwini. Wa huwa alladhi ja'ala lakumul laila libasan, imekuja kwa tanwini. Nini faida ya tanwini? Tanwini iliyokuja hapo ni at-ta'dhimu wa tanwi'u. Tanwini imekuja kuonyesha utukufu wa usiku na aina ya stara inayopatikana usiku, kwa sababu stara sio ya aina moja kama tulivyotaja. Kwa sababu libasan si imekuja kwa tanwini, kuonyesha kwamba hivi kwamba ni tanwini ya ta'dhim, kwamba kuonyesha usiku una faida kubwa. Faida kubwa ya usiku ni nini? Ni libasu raha aljasadia, ni vazi la raha, kupumzika, mwili unapumzika usiku. Na jana tumetaja kwamba inazalisha zile melatonin zile za homoni usiku, ili mwili wako unajijenga vizuri, ili sasa kesho upate kupata nguvu mpya ya kuamka kuanza maisha mapya. Tupo ndugu zangu. Mmoja katika wanachuoni akasema, hii bwana tuiwekee kwamba iwe ni tanwini iliyokuja hapo, ifidishe ni tanwini ya at-ta'addudi wal azama. Maanake ni libasa, kwa maana katika kheri ni libasi, katika mwili wetu ni libasi, katika mambo ya shari ni libasi, katika kila namna ni libasi. Ndio Mwenyezi Mungu amejalia kwetu usiku ni nini ndugu zangu? Libasa. Sasa tuutumieni usiku jamani katika mambo ya kheri inshallah. Jamani tuseme inshallah. Sasa sisi ni kulala tu. Kulala toka saa 4 usiku mpaka kesho unaamka saa 4 usiku. Tunalala asubuhi haiswaliwi. Na moja katika ishara ya kuonyesha Waislamu watashinda katika huu ulimwengu, ishara inayoonyesha kwamba Waislamu watashinda katika huu ulimwengu ni mpaka salatu subhi itakapokuja kuwa kama Ijumaa. Mpaka salatu subhi itakapokuja kuwa kama Ijumaa. Sasa unaonaje hapo? Atupe na kheri katika miili yetu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejalia wanauma. Tunakwenda hivyo leo haraka kwa sababu ya hali halisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo wanauma subata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia usingizi wote, wanauma, haikuja wanauma, wanauma, usingizi wote utakaoulala wewe. Lakini usingizi huo unalala sana usingizi, na tulisikia shekha akitufasiria. Sikiliza vizuri, shekha alisemaje? Ukilala kiasi ambacho giza litakuwa ni jingi, ndio usingizi wako unazidi kuwa mzuri. Tuliambiwa hapa unavyolala basi ukizima taa ndio usingizi unakuwa mzuri zaidi. Na ametufundisha Nabii Muhammad, ukilala usiku zima taa.
Usilale taa imewaka, zima taa, utalala usingizi mzuri sana. Na usingizi huo umekuja kwa tanwini subatan, usingizi ambao ni subatan. Kila mwanachuoni kafasiri tafsiri yake, wengine wamefasiri furaha, wengine wamefasiri starehe, wengine wamefasiri subatan, hali ya kwamba ni jambo lenye kukata uchovu ule wa mchana na kukupa pumziko zuri kabisa usiku ule, ndio subata. Kwa sababu subata inakuja katika sabata, katika kukata ule uchovu ulikuwa wa mchana wote, na sasa hivi unaingia katika pumziko, starehe, ndio subata. Na hapo kunazalikana leo masingi kwa madaktari. Leo tunaingia katika twendeni, kwa sababu ya siku zimefanya nini? Siku zimekwisha, na aya bado ni nyingi, na tunatakiwa tueleze mambo mengi huko mbele, mengi kabisa, na mambo mengi tutayakaeleza. Kama hivi mambo haya ya sihiri, haya mambo ya sihiri haya tutayaona kule katika tabaraka alladhi jaala fi samai buruja, kule mambo ya sihiri yapo, na kuna wajibu wa watu kufanya ruqya ya Kiislamu. Yuko bwana mmoja alitoka zake Libya, alisoma Libya yule bwana, na alikuja na yeye alipatiwa zawadi ya ruqya ash-shar'iyya, ni karatasi ndogo tu namna hii, lakini ukisoma katika maelezo hayo, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anajalia khair. Mwenyezi Mungu atujalie khair jamani. Kusoma kuna raha, kusoma kuna raha zake, na sisi tunaweka azma hizo. Tukimaliza Ramadhani asubuhi tuna darasa la watu wazima hapa, au sivyo? Mungu ni mzamiri huko, wapo watu wazima asubuhi. Tuwekeni utaratibu wa kusoma Qur'ani katika vipande vya umri vilivyofanya nini, vilivyobaki. Ukisoma vile vipande, ukisoma watu wazima na wasema jalisul kubara, kaeni na watu wazima. Lakini bwana mmoja aliponielekeza ile, tuliambia vijana siku moja, ya azim anta alazim ahammani karbun azim wa kullu karbin yahulu bismika alazim bifadli bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi. Rudia haya maneno mara tatu mpaka mara nne. Kama una sihiri mwilini utaona umeanza kufanya hivi, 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 vibration imeingia. Kama unabisha andika, rudia, ya azim anta alazim ahammani karbun azim wa kullu karbin yahulu bismika alazim bifadli bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Maneno hayo, ya azim anta alazim ahammani karbun azim wa kullu karbin yahulu bismika alazim bifadli bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hiyo ni kama simu, ukitaka kuirestart kama imekuwa ngumu, basi una restart. Na huo mwili wako ukitaka kurestart unaofanya nini? Una restart. Leo sijisikii, mbona leo kama sijisikii, au kuna mkuu wa wilaya wa upande wa sihiri kafanya kazi yake, basi unatamka. Kama yupo basi utaona mwili wako na basi khalas, huwezi kuingiwa na uchizi, utakuwa umekaa vizuri namna hiyo. Tunakupeni faida hizo bila gharama, bila nini. Kazi yako ni kusikiliza na kuzingatia na kufanyia kazi, utaona wewe mwenyewe. Siku moja Sheikh Ahmad Zubair Ahmad rahmatullah alayhi alikuwa mna mtu mmoja anaumwa sana kichwa, habari za sihiri hizo, umwa kichwa kweli kweli. Shekhe huyu akaniandikia mistari miwili tu, binuri jalali badikhin wa shartakhin biqudusi barahut bihi dhulmatin jalat. Akaambia haya, hifadhi hiyo. Ndio hao watu wameondoka na elimu zao, Mwenyezi Mungu awarhamu, na sisi Mwenyezi Mungu akatukutaniza nao katika njia za kheri inshallah. Tuko pamoja ndugu zangu. Wajaala nahara, amejalia usiku wanauma, usingizi. Mwenyezi Mungu kaufanya wanauma usingizi. Tumeelewana hivyo? Libasa nini? Subatan, kuwa ni nini? Kuwa ni nini tumesema? Starehe au subatan kuwa ni nini? Naam, pumziko zuri kabisa. Sasa wale madaktari ndio watashughulika, leo hatupo huko. Lakini vile vile shekhe hapa kasema ni rahatul lil abdani biqat'i al a'mal. Kwa Kwa sababu mchana mlikuwa na mambo hayo, sasa imeingia zile hormone zile za usiku na nini na nini mpaka alfajiri, inaingia alfajiri. Wajaala nahara, na akaufanya, alafu ikaja wajaala nahara, akarudia jaala ya pili badala ya kuatifia kusema wanahara. Lakini kule aliposema wa huwa alladhi jaala lakumul laila libasa, hakusema wajaala nauma, akasema wanauma. Tuko pamoja? Subatan, kisha wajaala nahara, kaufanya, kaujalia, kauumba mchana nushura. Tumeelewana hiyo? Mchana umba hadi ya kwamba ni nushura. Nushur kwa maana ya kwamba ni katika wakati sasa wa kutawanyika kwa ajili ya kupata riziki. Wakati sasa nushur ni wakati huo wa kutawanyika kwa ajili ya kupata mahitaji ya kidunia. Litabtaghu min fadlihi, ndio nushura. Wewe fika usiku, usiku nenda hapo, simama hapo barabarani, utaona barabara ilivyotulia. Lakini ikifika saa 2 ya kesho yake utaona, sio movement za nini, za watu wanavyopita, mwenye pikipiki, mwenye miguu, mwenye gari, mwenye nini, honi nyingi, kumeingia vurugu, ndio nushuri ile. Watu sasa wamesambazwa kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki. Hiyo ndio kazi ya nani? Ndio kazi ya nani? Sasa usiku ulifanya ibada zako, asubuhi unatoka na dua, bismillah tawakkaltu ala Allah. Iko dua zimefundishwa katika namna dua zile za kutoka kwenda katika majukumu yako. Unakwenda katika majukumu yako, ukifika katika shughuli yako unafungua mlango wako kwa bismillahir rahmanir rahim. Kama ni ofisini, ukifika kwa bismillahir rahmanir rahim. Ukifika pale kabla hujaanza majukumu yoyote, unamwomba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukaisoma Ayatul Kursi, itakusaidia katika kazi zako, kazi yako yoyote unafanya. Na hakuna kazi bora kuliko kazi ya mtu mwingine. Hayo ndo masala mnatakiwa mchukue. Hakuna kazi bora kuliko kazi ya mwingine. Kazi zote bora. Ukiwa unashona viatu, kazi yako ni bora. Ndio kazi ambayo anaye aliyevunjikiwa, aliyeharibikiwa na kiatu atakuja kwako. Ukiwa unazibua mitaro ya maji machafu, ni kazi yako, ambaye hata kama ni bosi atatoka kule akutafute ukamzibulie choo. Si tumeelewana hivyo? Anayefagia barabara ni kazi yake. Kila mtu aheshimike kwa kazi yake. Ni sisi ndio tunaojifadhilisha, sisi ndio tunajifadhilisha. Na ni mtu wa ovyo ndio anaweza akadharau mtu kwa kazi yake. Mtu wa ovyo anaweza akadharau mtu kwa kazi yake. Hapana kudharau mtu kwa kazi yake. Kazi ya mtu inayompatia riziki. Na nikwambie basi, Mungu wa ajabu, kuna mambo mnaweza mkatafakari. Mtu anaweza akawa na kazi yake kiduka ndogo tu, lakini ana watoto 7 ndani ya nyumba. Kwa kazi ile watu wanakula, watu wanavaa, na anasomesha watoto shule. Nasema uongo? Si kweli ninavyosema? Hakuna wazibua mitaro ya maji machafu wanafundisha watoto wao shule, hawapo kwa kazi ile ndogo. Na ndio hapo unaweza ukatafakari, ng'ombe kila siku zinachinjwa, na ng'ombe anazaa mtoto huyu mmoja kila siku, ng'ombe zinachinjwa na ng'ombe inazaa mtoto mmoja tu. Lakini mbwa inazaa watoto wengi sana na hazichinjwi na hazionekani kwa wingi kama ng'ombe zinavyofanya nini. Wewe unaonaje hapo? Mambo ya Mungu mwachie nani? Ni nani aliwahi kuona kundi la mbwa kama ng'ombe? Kundi la mbwa kama ng'ombe, unaweza ukajaa hapo msikiti wote huo. Unaweza ukaja ukajaa hapo msikiti wote. Lakini kila siku mabucha, nenda mnadani Dodoma kuna mnada wa ng'ombe zinachinjwa, kila mkoa, kila wilaya zinachinjwa. Lakini ng'ombe inazaa mtoto huyu. Haya ndo mambo ya utaratibu wa Mungu, ndivyo alivyoweka utaratibu. Hivyo katika kazi ya mtu usidharau. Kwa shilingi 2 yake ndo ataweza kulea watoto wake. Kwa shilingi 2 yake ndio mtu anaweza Akasomesha watoto wake kwa shilingi 2 yake, ndo anaweza akavisha mke wake na watoto wake. Sio kweli? Hapana kudharau kazi ya mtu. Huyo ndo Rabbul Izza, huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kumtafakari Mungu huwezi kumfikia kumtafakari Mungu. Mimi nashangaa, ndio hivyo sasa watu wa sekula wanawaona watu wanaosoma hivi vitabu vya Mungu kama hivi, watu hawa wamepitwa na nini? Na wakati. Mnaweza mkaweka vikao vyenu, taratibu zenu, mkaweka huko, lakini ni aghlabu vikao hivyo kuwahusisha wataalamu wa mambo ya dini. Atatafutwa tu hivi, kwa sababu nasema hivi, dini au katika ilmu kama hizi, twendeni hospitali. Hospitali pale utakuta yuko daktari wa tumbo, ni kweli si kweli? Yuko daktari wa mifupa, ndivyo sivyo? Yeye ni takhassus, ametakhassus na mifupa tu. Yuko daktari wa macho tu, yuko daktari wa malaria, au sivyo? Yuko. Na huku katika dini ni hivyo hivyo, mashekhe wamegawanyika aina hivyo. Yuko. Kwa hiyo kilichopo katika utaratibu wetu watu wa sekula, au sivyo, kufanya utaratibu wa kufanya tahasusi kubwa sana wanapotaka kuita hata kufuturisha. Kufuturisha pia saa zingine inakuwa ni watu fulani tu. Shekhe ulisema siku moja ni aina fulani ya watu ndio watafuta ile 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 basi, lakini hapana, watu wengi hawafuturishwi, au sivyo? Watu wengi hawafuturishwi. Kwa hiyo sisi katika darasa kama hizi za mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani, darasa katika hali mazingira kama haya, ni darsa za kuambiana masala yalivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka katika nini? Katika vitabu vyetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atufahamishe katika darasa zetu, na Mwenyezi Mungu awape ulinzi viongozi wetu inshallah.